Alwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Karibu sana tuzungumze na Simon Happygod Msuva ambaye tupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ambapo yeye anaondoka, anaenda kwao, anaenda huko Morocco ambapo anaketi huko kucheza katika klabu ya Wydad Casablanca. Karibu tuzungumze naye. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Simon, habari yako?
Salama mama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza kabla tujazungumza, mimi nikutakie safari njema huko unapoelekea.
Asante sana.
Jana tumekuona ukiwa katika kambi ya Yanga. Kule mlienda kuongea nini?
Kwenda kuwasalimia tu. Nimeenda kuwasalimia kwa sababu ni timu yangu ambayo nimetoka na ule uhusiano wetu sio kwamba ndio umekwisha kwa sababu nimeondoka. Niko Tanzania. Huwaga nikiwaga Tanzania najitahidi kupata nafasi ya kusalimia ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo Yanga ilikuwa ni party ya kwenda kuwasalimia. Kwa hiyo nilienda kuwasalimia kama klabu ambayo nimetokea. Ndio.
Umejisikiaje kuona sura nyingi mpya, lakini hata wale ambao umewahi kucheza nao wapo?
Ya, ni kweli nimeona sura nyingi mpya, timu sasa hivi imekuwa mpya tofauti na sisi tuliokuwepo kipindi cha nyuma, na tuliokuwepo sisi nimefikiri amebaki mmoja tu. Amebaki Kaseke peke yake. Kwa hiyo mimi nafikiri timu ni mpya, timu ni mpya. Mimi nawatakia kila la heri. Hata jana nilikuwepo na nikaongea nao. Mimi nawatakia kila la heri. Najua wana mipango mingi, wana mikakati mingi kama timu, viongozi, najua kila kitu na kwa hiyo mimi kwa upande wangu jana niliongea mengi pale, lakini nawatakia kila la heri katika mashindano haya kama sasa hivi ligi kuu wanashiriki, wako katika ligi kuu. Kwa hiyo naamini ligi kuu hii watakapochukua kombe, na maana wataingia kwenye mashindano ya Champions League, na hicho najua ndio target yao kubwa, na naamini watafika kwa uwezo wa Mungu.
Huwa unaangalia mechi za Yanga ukiwa Morocco?
Mechi zote, sio za Yanga tu, mechi zote nafuatilia. Nafuatilia mechi zote ninapokuwa na nafasi basi naangalia kama wanacheza Simba, wanacheza Azam, wanacheza Namungo, wanacheza timu zote za Tanzania, mimi waga nafuatilia.
Unadhani kuna mabadiliko umeyaona kwenye kikosi cha Yanga ama timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu kama wewe ulivyoangalia?
Naona mabadiliko yapo. Unajua sasa hivi wadhamini wameongezeka, wamekuwa wengi. Ya, kwa sisi kipindi chetu wadhamini walikuwepo, lakini sasa hivi naona wadhamini wengi. Azam wanazidi kuongeza chachu ya ushindani wa ligi. Ligi imebadilika kiukweli na ushindani ya vitu kama hivyo.
Simon, inapokuja barua huko Wydad Casablanca Morocco kwamba Simon ameitwa sasa hivi timu ya taifa, anatakiwa aende akacheze, kipi hasa kinakuja akilini mwako?
Mimi ninapokuwa kule na ninapokuja timu ya taifa, kiukweli kwanza ni faraja unapoitwa timu yako ya taifa, ni faraja, na kila mtu anahitaji kuwepo timu ya taifa anapocheza nje. Kwa mimi kwangu ni faraja na nakuwa na furahi na najua huku ninapokwenda sio kwamba nakwenda tu ili mradi, nakwenda kufanya kazi ya taifa. Naenda kufanya jukumu la taifa ambalo ndio linanileta huku. Siji kuangalia familia, kikubwa ninachokuja huku kwa ajili ya taifa langu. Alafu baada ya hapo ndio familia. Kwa hiyo mimi nakuwa na furaha na ndio maana hata nikija kinaonekana kitu. Yeah. Ndio.
Soka la Uarabuni likoje Simon? Kwa sababu wachezaji wengine labda wakawa na hofu huko Uarabuni, labda mambo ni magumu na ndio maana hata wachezaji wengine wanaenda na kurudi, lakini wewe upo kule unacheza na unafanya vizuri Simon.
Ugumu kule upo. Ugumu upo. Mimi nafikiri kikubwa tu ni uvumilivu. Ugumu upo tena mkubwa tu, wala sio mdogo. Yaani watu wanavyofikiria na tofauti na sisi tunavyocheza kule. Ni kweli kama Nickson Kibabage amerudi, Shabani Chilunda amerudi, kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo changamoto zingine zinakuwa zinaweza kuvumilika na kuna changamoto zingine haziwezi kuvumilika. Sio kwamba mtu amekata tamaa, no. Kuna changamoto zingine haziwezi kuvumilika kwa sababu huwezi ukaishi kwa watu, labda kuna vitu unatakiwa utekelezewe, hujatekelezewa. Kwa hiyo unajikuta mtu unaona bora ubadilishe tu maisha uende sehemu nyingine. Ndio.
Kwa nini wewe upo mpaka sasa hivi licha ya changamoto hizo?
Nipo na pia nafikiri pia naweza nikawepo, unaweza pia nisiwepo tena pale. Kwa hiyo yote inawezekana. Naweza nikawepo msimu huu au naweza nisiwepo msimu huu au naweza yote ni heri, tunaomba Mungu tu yaende vizuri, lakini na mkataba na bado naendelea kuwa na mkataba na Wydad. Kwa kama itatokea lolote nitawajulisha waandishi wa habari wa Tanzania wote wajue kwamba Simon rasmi ameondoka au rasmi bado yupo.
Ndoto za Watanzania wengi ni kuona pia Simon yuko mbali anacheza hata huko barani Ulaya. Ilikuja ofa ya Porto kweli? Ni kweli kama watu walivyokuwa wakizungumza?
Da, hiyo Porto tunarudi sana nyuma. Mimi nafikiri nieleze tu kwa kifupi. Hiyo issue ya Porto haikuwepo. Ilikuwa tu ni issue ya timu nyingine. Ilikuwa ni issue ya timu nyingine. Jina tu nimelisahau, lakini la kule nafikiri Ureno. Ya, kuna timu ilikuwepo ilihitaji msaada wangu, lakini ikashindikana, maelewano tu ya baina ya timu yangu ya Jadida Na ile club. Kwa hiyo ni maelewano, hawakuelewana kwenye fedha, kwa hiyo ikashindikana mimi kwenda. Ndio.
Tuzungumze pia na Watanzania Simon, ambao huwa wanakusupport since day one, tangu siku ya kwanza mpaka leo hii.
Mimi nafikiri Watanzania hawajaanza kunisupport leo, toka niko kama unavyosema since day one, toka niko nafikiri tuzungumzie Yanga kwa sababu Yanga ni klabu ambayo imenifanya nionekane kwa haraka na ndio na washabiki wengi Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri support yao kwangu ni kubwa na nashukuru na nitaendelea kuwashukuru, waendelee kunisupport na naamini sitowaangusha kwa sababu bado nina safari ndefu. Ndio.
Kuna kitu unajifunza huko kwenye soka la Uarabuni ambao unatamani siku moja kwenye soka la Tanzania kiwepo?
Nimejifunza vitu vingi. Kujifunza vitu vingi, naweza nikasema ushindani wa kule, unajua ushindani wa kule, ligi ya kule ina tofauti kidogo na huku. Viwanja, unajua miundombinu yao tofauti na kwetu. Unajua wenzetu kidogo wamejijenga, sisi kidogo mazingira yetu yanatubana. Kwa hiyo vitu kama hivyo nimejifunza vitu vingi na hivyo vitu vimenifanya hata umeona nimekuja timu ya taifa kwa muda mfupi, kila mtu anasema Simoni amebadilika. Kwa hiyo mimi nafikiri changing ipo. Kwa hiyo unapocheza nje kuna kitu fulani unapata cha utofauti. Kwa hata mimi kwa upande wangu naweza nikasema wachezaji kama wanapata nafasi, fursa kutoka nje, wajiamini tu watoke. Yeah, ndio.
Simon, Manchester United walianza na Cristiano Ronaldo, aliondoka, baadaye akaja akarudi Manchester United. Simon amecheza Yanga, ipo siku atarejea Yanga?
Yeah, si mimi nafikiri nyumbani hapa mimi sijaua, sijafanya. Mimi nafikiri anytime nikihitaji kurudi nitarudi kwa sababu haya ni maisha. Hata kama mimi nikirudi hapa mtu utaongea, lakini mimi natengeneza maisha yangu, ndio naangalia maisha yangu kwa sababu wewe unaongea pia una maisha yako. Umeona? Kwa hiyo na mimi pia nitatengeneza maisha yangu, lakini yote kwa yote napambana nje, bado nina nafasi ya kucheza nje. Watanzania wanatamani kuniona mbali zaidi, wananiombea, wanapenda mafanikio yangu, kwa hiyo sitowaangusha.
Mbali zaidi.
Mimi nitaendelea kupambana nje, najua changamoto ninazokutana nazo, nitapambana nazo kwa sababu mimi ni mwanamume na mimi ni binadamu, kwa hiyo lazima nikutane na changamoto, kwa hiyo nitapambana nazo ili niweze kufanikisha maisha yangu.
Tumalizie hapa, ni kuache uwahi kule kwenye ndege kule. Simon, mpira hautocheza milele, iko hivyo, hata mimi sitatangaza milele, bara Mpenja TV haitokuwepo milele. Unapotundika daruga, umeshawaza ni kitu gani utakifanya, ni kitu gani unahakikisha unakiacha ili jina la Simon Happygod Msuva liweze kuishi muda mrefu?
Katika maisha, unajua maisha yetu sisi ya mpira lazima uinvest, lazima uwekeze. Na kila mtu unakutana naye anakwambia hicho. Kwa hiyo najitahidi kuwekeza, lakini pia nina ndoto pia ya kuendelea kwenye mpira. Yaani nikisema kuendelea kwenye mpira sio kucheza. Nitakuwa bado kwenye mfumo wa mpira.
Hata kocha vile vile.
Hata kocha, hata nikiwa nasimamia vijana, nikiwa na akademi yangu, nasimamia vijana, lakini bado niko kwenye mpira vile vile. Kwa hiyo mimi sitaki kutoka kwenye mpira. Bado nitaendelea kuwepo kwenye mpira kwa sababu naupenda na bado uko damuni. Ndio.
Nikutakie kila la heri Simon.
Na asante sana.
Nimezungumza na Simon Happygod Msuva siku ambayo leo anaondoka anakwenda Morocco, anaenda kujiunga na timu na kikosi chake. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nikujuze kwamba K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio inatoshika mkono. Wafuate Instagram andika K4S Security, bila kusahau pia GF Trucks and Equipment Limited, wafuate Instagram andika GF Trucks. Hawa ni wauzaji wazuri wa malori aina 4, lakini bila kusahau mitambo mepesi aina X CMG. Lakini usisahau kwa 4 Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo. Wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, endelea kutazama Mpenja TV.